Nimefurahi kushirikiana na waandishi wa habari. Ni kundi fulani nyeti Ni kundi nyeti ambalo mimi binafsi tungeweza kufanya eneo lolote, lakini nilitamani at least tuongeze kitu fulani kwenye taaluma ambayo mko nayo, kwamba yes, kitu tofauti kwenye taaluma ambayo mko nayo.
Kabisa.
Ni gharama, lakini wakati mwingine pesa sio kila kitu kwenye maisha. Kwa mimi niliona ni vizuri kama tukitengeneza kitu kizuri na waandishi, kama ni swala la gharama, Mungu ametujalia, tunaweza kufanya pamoja. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa sana ninapoona media zote ambazo tuko nazo na kitu tuko hapa kwenye yachi, kwangu mimi ni jambo la baraka kwamba nimewafanya hata wao binafsi wajisikie vizuri, wengine kupata kumbukumbu, wengine hawajawahi kufanya press. Hakuna press pengine imewafanya kwenye yachi.
Never, never.
Never. Hii ndio press ya kwanza ambayo tumefanya kwenye yachi with my brothers. I'm very happy for that.
Tupo na Pastor Dominic, lakini ni kiboko.
Kiboko ya wachawi.
Ukisema kiboko ni kiboko.
Ni kiboko ya wachawi. Nikiongezea wachawi ni muhimu. Kwa maana ya kwamba watu, Mungu anatutakia maisha mazuri, tufanikiwe. Ndivyo anavyosema kwenye Yakobo, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, uwe na afya njema kama ilivyofanikiwa nafsi yako. Kwa Mungu hajawahi kututakia kufeli. Mungu hataki kutuona maskini, hataki kutuona wagonjwa. Sasa kama sio Mungu anataka kutuona wagonjwa, magonjwa yanatoka wapi? Kama hataki kutuona maskini, maskini anatoka wapi? Maana kuna upande wa pili ndio wanaowaita mimi wachawi. Wachawi ni wale watu ambao hawatamani kuona unacheka, watamani kuona unafurahi, watamani kuona unaendelea. Sasa mimi Mungu alivyonipa hii kazi, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka anasema wazi, usimwache mchawi aishi. Kwa niko hapa kuhakikisha mchawi yoyote, hawajatuambia mchawi aongozwe sala na toba, hawajatuambia mchawi aombee aache uchawi. Never, mchawi aachage uchawi. Dawa ya mchawi ni kumtanguliza akhera, alafu sisi tutakutana naye mbinguni baadaye. Umeshanielewa sijui? Kwa ndo kazi ambayo mimi nimepewa. Tuue wachawi ili tufanikiwe. Ngoja nikuibie siri hii. Unaona maendeleo ya taifa yanatokana na maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Unajua wewe ukirogwa sasa hivi, akarogwa yule, akarogwa mwingine. Wakisha kuwa taifa la watu wanaorogwa wasifanikiwe, wana damage hadi maendeleo ya taifa. Sasa wewe usipofanikiwa, nchi haitafanikiwa. Kwa tunaposhughulika na wachawi tunamaanisha tukiwamaliza watu wakafanikiwa, taifa limefanikiwa.
Tunakushukuru sana.
Thank you.
Leo tunaona surprise. Na big surprise. Just wait for it. This KM Media. Tupo kwenye yacht, one of the very exciting.
Thank you. Sio yachi tu, yachi ya gharama kubwa.
Yani sio yacht ya gharama kubwa.
Yachi ya tajiri.
Kaa tayari mpenzi mtazamaji wa KM Media.
Sasa.
Thank you.